AfricanEye.
Kama anavyoona mazingira yametaradadi, yametaradadi. Leo Get Cash umekuja Goba. Hii ni Goba na hapa ndio center kabisa. Hii ni njia ya kwenda Makongo, hii inaenda Mbezi na hapa ndio center ya Goba. Tumekuja kuongea na wanagoba, kuendelea na show yetu ya Get Cash. Ngoja tuone sasa wanagoba wana bahati gani eh? Naona Goba hapa amechangamka sana, ni tofauti na sehemu nyingine.
Get Cash ni mchongo. Na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Goba wamechangamka sana, ni tofauti na sehemu nyingine. Ngoja nianze na hawa kwanza wa karibu, alafu tutaendelea na watu wa mbali. Wanangu ni aje? Freshi? Ngai ngai. Nakubali mwanangu. Oh, shwari. Fresh hii Goba hii. Kweli mwanangu. Fresh. Safi sana. Sawa. Oh, mimi naishi wanangu na mchongo hapa. Na mchongo hapa unaitwa Get Cash. Nadhani kama mtakuwa mnafuatilia YouTube mnaweza mkawa mnaifahamu. Ni show fulani hivi ambayo ya kizazi sana inaweza kukusababishia utajiri. Kwa hiyo tunaofuatilia YouTube na tuko tayari kuicheza. Nadhani ngoja nikae hapa ili niwe huru nizungumze na ndugu zangu. Ah, unaingia kwenye duka eh? Poa poa mwanangu, haina shida. Haina shida, haina shida, tuko pamoja kwa sababu hata hii pia ni pesa. Umeona? Get Cash ni mchongo. Ukifanikiwa kuupata unatusua. Umeona? Kama mnafuatilia YouTube channel yetu, hii show inafahamika. Ah, ni mchezo wa pesa. Kunakuwa na pesa kiasi fulani, unafumba macho, unaitenganisha. Ukifanikiwa kuitenga nusu kwa nusu, kwenye hiyo nusu unakupa 10% au 20%, inategemea na pesa ambayo kuitenganisha au uchani pesa. Yani ukiwa unahesabu hela, si unazihesabu unazitenganisha. Sasa hii hauhesabu. Papo mara moja. Yes. Ukipata kwenye hiyo nusu nakupa 10%. Kwa hiyo ndio sasa nahitaji kwanza walio tayari hata wawili kwanza wa kwanza nao, alafu ndo nitoe pesa tuihesabu. So pesa inaliwa sana, inapungua kadri inavyozidi kwenda sehemu inazidi kupungua. Kwa sasa hivi tutacheza na 260,000. Sasa hivi tunacheza na 260,000.
Mfano ina maana ukikosa unalipa ama yaani kwa mfano yaani ndo yani nimefanikiwa labda nimechana alafu haijafikia nusu kwa nusu.
Uliza swali lako.
Mimi ninalipa ama inakuwaje?
Hapana, get Cash ni mchongo yani. Yaani ni mchongo kwa vijana. Wewe ulipi chochote. Unacheza ukibahatisha kupata unapata, ukikosa anacheza mtu mwingine.
Get Cash ni mchongo.
Japo. Watu wawili. Sasa wewe si njoo hivi basi, sogea. Ah, ngoja sasa, ngoja mpaka nakuelekeza mzee.
Mzee una haraka.
Nakuelekeza.
Ujala matunda muda nini?
Nakuelekeza. Kaa kwa hivi basi bro, ili kama una nani kaa kwa hivi.
Au unataka ndizi nikupe?
Sasa hizo ni ndizi au sio? Hizo ndizi bwana nahitaji tule. Umeona? Tule ndizi ili tuwaoneshe watu wanaume huwa wanakulaje ndizi, kwa sababu kuna watu huwa wanakosea namna ya kula ndizi. Si ndio? Tuzimenye hizo ndizi afu tule.
Slow motion au sio?
Asijui, ila tunataka tuone mwanaume anavyotakiwa kula ndizi.
Mdogo wangu taratibu usije ukapaliwa. Haya maisha.
Tule, yani kila mtu ale anavyotaka. Kwa mwanaume anakulaga hivyo ndizi.
Mwanaume anakata.
Mwanaume anakula hivi.
Sasa mbona sasa wewe mbona Oh, hivi ndio mwanaume anakulaga ndizi?
Mwanaume na namna hiyo mjomba.
Ndizi inabidi ukate ndizi.
Mwanaume alembi babu, mwanaume alembi.
No, mimi ninachokifahamu mwanaume anamenya afu anatumia mkono kula ndizi.
Anatumia mkono anakula.
Hii
Mikono kama hujaosha.
Anaogopa corona.
Okay, poa, tumalize tucheze mwanangu game yetu. Nataka nani anaanza sasa anayejiamini?
Ndando MC mwingine anza.
Njoo hapa mwanangu. Sasa mbona hujataka kula ndizi yangu au na wewe ungeimung'unya? Geuka hivi sasa kamera ituone. Unaitwa nani, unaishi wapi, unafanya nini na endapo ukipata hii pesa unaifanyia shughuli gani?
Mimi naitwa Kanel Joseph, mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro ila ni huku nimekuja kwa ajili ya kufanya kazi. Naishi hapa hapa Goba Center.
Okay, game yetu ni inaitwa Get Cash. Umeona? Mapokezi yenu kwenye Get Cash yakoje?
Mapokezi ni mazuri japokuwa mimi ndo ni kitu ambacho nilikuwa sikifahamu kwa sababu nilikuwa sio mfuatiliaji. Ila kwa sababu ndo nimewaona ndo kwanza ndo hivyo ndiko nitakuwa najaribu kufuatilia.
Ya, ndugu yetu alikuwa hafahamu, lakini Get Cash ni mchezo ambao unaendelea YouTube na watu wanaofuatilia wanaipata kwenye channel inayoitwa African Eye. Naamini baada ya hapa utasubscribe na kuona show inaendaje endaje. Mwanangu, hii ni shilingi 260,000.
Yeah.
Na hatuwezi tukaanza mchezo kabla hatujahakiki.
Yeah.
Maana tunaweza baadaye tukasema tumeibiana.
Ni kweli.
Tunaihesabu kwa pamoja, si ndio?
Poa.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Laki hiyo, si ndio? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 200,000 hizo.
Yeah.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18.
Mimi sio mlevi. 18.
Maana yake ni shilingi ngapi?
Yeah, 200, 260.
Sawa. Kwenye hii 260 utafumba macho, nikikwambia itenganishe au kata, usichukue kiwembe na kuikata pesa.
Yeah. Ah.
Unafanya hivi mara moja tu, bila kuhesabu, bila kufanya kitu chochote.
Yeah.
Naamini wewe hapa hauna hilizi kama watu wengine ambao wanatumiaga hilizi na kula pesa yangu. Fumba macho mwanangu, angalia juu. Tuangalie mbele hivi sasa ili.
Ah.
Tuangalie hivi kama mimi. Fumba macho, angalia juu. Hujafumba mwanangu.
Tayari
Nipe mkono wa kushoto. Kamata hii pesa hii. Tulia kwanza. Ngoja mpaka nikuelekeze, si ndio? Taanza kuhesabu juu, nitarudi chini. Nikifika moja unakata, alafu tunafungua macho tunahesabu, si ndio? Uko fresh?
niko fresh.
Mbona kama mapigo ya moyo yanadunda?
Hamna kawaida.
Okay. 3 2 1, kata. Umekata hapa tayari. Ngoja tuhesabu mwanangu. Unaweza ukawa umenipiga. Mbona kama uwiano umebalance? Lakini kama nimekula.
Huyu mboni kama kapata huyu.
Ngoja tuhesabu. Ngoja tuhesabu mwanangu.
Hapo nishafeli. Baridi. Hesabu.
Ni hesabu au
Hesabu.
Nani?
Hesabu, hesabu.
Of course ni hela hii. Wewe unanilaje hela afu nichekecheke? Tuhesabu au?
Hesabu, hesabu.
Hata usihesabu.
Kama laki huku laki huku laki kama laki mbili.
Watu mnazidi kuongezeka. Wewe si usema uwezi mwanangu kufanya.
Ah, mimi nimekula ndizi, nilikuwa natulia ndizi ishuke, afu nipate confidence ya kutosha.
Lakini si usema ucheze.
Kwa nipo bie.
Okay, unaitwa nani? Unafanya shughuli gani?
Naitwa Adamu dereva boda boda.
Unaishi maeneo gani?
Goba Center.
Umeoa?
Ah, bachelor.
Kwa nini wakati umri unaruhusu?
Ah, bado natafuta.
Ikitokea ukafanikiwa kupata hii pesa utafanyia shughuli gani?
Ah, nitazungushia kwenye biashara yangu.
Eti eh?
Yeah.
Sawa, mchezo umeuelewa, si ndio? Fumba macho, angalia juu mwanangu. Angalia juu mwanangu, fumba macho, muombe Mungu wako. Angalia juu sasa, wewe si kijana kabisa mwanangu.
Ah, juu sijua, si unajua.
Unaweza fresh eh?
Ila fresh. Eh, wakufa wakufa.
Haya. Umeshafumba, ukifumba niambie. Fresh. Leta mkono wako wa kushoto mwanangu. Weka juu juu ili kamera ione, wasione tumechomoa hela, si ndio? Shika hii pesa yangu hii. 3 2 1. Tayari. Ni hapa, ni hapa. Tuhesabu au?
Ah, nishaliwa.
Da, watu wangu wa Goba mnaniangusha sana wanangu. Da.
Mimi wa mwisho.
Da. Nimepambana kuna nini na bodaboda mnaniangusha mwanangu, nitafute.
Mimi hapa mwisho. Mimi niliomba huko mzee wangu. Oa mzee.
Inatakiwa nitafute mjasiriamali mwingine sasa ni hapa.
Mzee. Mimi nilikuomba mapema tu.
Wewe ulisema uwezi, unawahi sijui mwanangu.
Sijasema siwezi. Mimi nilikuja hapa nimeacha kazi zangu zote nikaja hapa.
Da.
Unaona pikipiki ile sio kijiweni kwangu nimeipaki nicheze tu.
Hii ucheze.
Ehe.
Okay. Okay, fresh. Lakini kwenye kila kijiji huwa tunatumia watu wawili tu mwanangu.
Msaada tulio watatu nigeo.
Da, sasa ukinila wakati tunakuwa nimekosea masharti watu wawili tu.
Tagawana nusu kwa nusu. Mimi hata 130,000 inanitosha.
Tukiwa tucheke wajasiriamali wengine ili na wengine wapate. Anyway, sogea mwanangu. Mchezo si ushauelewa.
Shauri.
Unaitwa nani, unaishi wapi na shughuli yako ni nini?
Naitwa Boniface, shughuli yangu bodaboda, naishi Marobo Muungano.
Aha. Fumba macho mwanangu, sababu wewe mchezo ushauelewa.
Baada ya kufumba macho, angalia juu. Aha, wewe ushaanza ujanja sasa.
Hamna ujanja.
Mbona kama unachungulia chungulia?
Sijachungulia mimi.
Okay, naomba mkono wako wa kushoto. Mkono wako wa kushoto. Wewe unaweza ukaokoa mwanangu, maana hii kucha kidogo inanipa wasiwasi. Kamata hii pesa mwanangu. Fumba macho sasa. 3 2 1. Hapa. Ah, wewe nimekupiga wewe. Hawezi kupata kirahisi hivi. Si unaona uwiano tu umegoma. Uwiano, naangalia uwiano.
Hesabu hela hii.
Poa. Sikia hapa tunahesabu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hii ni 200,000.
Da kasoro 30.
Eh, mwanangu. Yaani noti 6 tu.
Yaani 60 hizi.
Da. Pole mwanangu. Ah, sasa hapa tushapiga hadi ofa, yani huwa ni watu wawili. Lakini hapa tumepiga watatu na kwa sababu tu nimewaelewa mapokezi yao. Inabidi I say ni bodaboda hao wameniangusha Goba. Inabidi niangalie wajasiriamali wengine wanaweza na wenyewe wakabahatisha wakapata hii pesa. Hem, twende tuangalie wengine wanakuaje mwana. Tukikosa huko naweza nikarudi. Yes.
Kwa hiyo
Nakusikiliza wewe tu.
masharti
Masharti ni kufumba tu macho na kuitenganisha hii pesa. Ikitokea umepata nusu kwa nusu, kwenye ile nusu nakupa asilimia yako.
Sawa
Kwa hiyo inaweza ikaongeza chochote kwenye mtaji au la.
sawa sawa.
Okay. Sijui sasa ili basi watu waone, wakuone wewe ni nani, unaweza ukaigeuza kofia labda kidogo.
Na okay.
Ili watu waone umeshinda hata kama baadaye wanakudai waje.
Mimi naitwa Deodat Kimario, ni mfanyabiashara wa hapa Goba.
Ndio.
Hey. Kwa hiyo na nijaribu na mimi bahati yangu.
Sawa, na sisi katika vitu ambavyo tunapenda ni kwa watu wajasiriamali ambao hawachezi, hawafanyi chochote, wanapambana kutafuta riziki.
Sawa
Na ndio maana na sisi tunakuja humo kucheza hiyo Get Cash ili akipata imsaidie kwenye kuzungusha nini biashara.
sawa
Hatuwezi tukatoka hapa tukaenda benki kucheza na watu wa benki kwa sababu wao wanaipata kiwepesi.
sawa sawa sawa,
Kwa hiyo tunajaribu kuinuana kama vijana.
kama vijana
Mwanangu, fumba macho tucheze michezo yetu. Hii iko 260,000. Nusu ya 260,000 ni 130,000.
200,000. Sawa.
Asilimia 10 ya laki na 30 ni 13,000. Kwa hiyo ikitokea ukashinda tunakupatia 13,000 yako, inaweza ikakusaidia kwa namna moja au nyingine.
Sawa sawa sawa.
Naamini hivyo. Okay, fumba macho tucheze. Fumba macho, angalia juu. Umeangalia juu eh? Naomba mkono wako wa kushoto inua juu.
Mkono wa kushoto.
Hapo, mita fulani tu ya kawaida hapo eh. Uweke katika namna ya kupokea hela. Kamata hii pesa yangu. Kwa hiyo nitahesabu 1 2 3, ile tatu unazitenganisha, si ndio?
Natenganisha.
Okay, tunaanza. 1 2 3, tenganisha. Hapo eh? Sawa. Ngoja tuhesabu mwanangu. Wewe kama umenila hivi, unanitia wasiwasi. Unaweza ukawa umepiga mwanangu. Hii inatakiwa iwe 130,000 ndio utakuwa umefanyaje? Umeshinda. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hii laki, si ndio?
50,000.
Haya, 50,000. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Halo brother. Nabi.
Hii laki.
Nabi bro.
Laki na tumekosa noti 5 tu mwanangu. Da. Sawa mwanangu. Kwa hiyo tumekosa mwanangu. Unaturuhusu tuondoke, twende kwa watu wengine.
Sawa sawa.
Da, Goba leo ananiangusha bwana, kila mtu naona anakosa, ina maana naondoka na hela yangu yani kirahisi tu. Da. Huko wajasiriamali gani huko mwanangu? Ah. Bora niende kwa watu wengine. Anyway, tuko Goba na watu wa Goba wote wamekosa. Mimi sio mchoyo, nimewaletea wao ndio wameshindwa kuichukua. Tukutane YouTube kwenye channel ya African Eye. Langu jina ni Mike kama Nondo, ndio presenter pekee wa Get Cash. Nyuma ya kamera ni Daudi Mzuri. Tukutane wakati mwingine, asante.